Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 11 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mzee Kazembe baba yake na Semeni anazungumza uongo juu ya kijana Joseph kwenye TV, huku kwenye baa moja kuna vijana walikuwa wanazungumza. Hatujajua ni vijana gani, karibu sana tuweze kuwajua katika sehemu hii ya 12. Mimi ninaitwa Felix Mwenda na hii ni simulizi nzuri kabisa inaitwa Kifo Mkononi. Kumbuka kwamba kina Elizabeth pamoja na Joseph wako porini kule, na bila kujua kwamba mzee Kidevu pamoja na vijana wake wawili walikuwa wanafuatilia. Karibu sana, hii ni sehemu ya 12. Wakati ule ule sasa, pembezoni mwa stendi kuu nje ya baa moja ambapo mbele yake zilipaki taksi za kukodisha, walionekana vijana walikuwa wanatazama TV wakiwa wanafuatilia mahojiano hayo. Jamani, hebu na ile sanaa ile. Unajua ile mwanamke ni muuaji kabisa ule, alizungumza vile kijana mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanatazama TV. Kivipi wewe, mbona kama nataka kuleta ujuaji? Alizungumza vile mwenzake ambaye alikuwa amesimama karibu yake. Sio ujuaji bwana. Huyo jamaa wewe mzungumzia hapa nilimpokea mimi mwenyewe hapa stand juzi jioni. Yule jamaa ambaye alikuwa anazungumza hapa ndiye alikuwa dereva taxi ambaye Joseph alimkodisha juzi jioni mara tu baada ya kuingia hapa mjini Songea na kumpeleka kwa Semeni pale. Sasa ndio nimepata picha. Maana jamani niliona alipotoka pale alikuwa kama amechanganyikiwa hivi. Na yule demo mwenye mimba na jamaa yake walisimama mlangoni wakati jamaa anamkabidhi mtoto wao zawadi. Sasa aliwapiga saa ngapi wakati mimi nilikuwepo? Alizungumza pale huyu dereva wa taxi ambaye alikuwa anasimulia mkasa mzima kama ambavyo alikuwa ameshuhudia. Mwanangu, kama ni hivyo basi wahi kituo cha polisi kabisa ukakanushe hizo habari, alishauri vile mmoja wao. Hapana, siende huko, atamkalisha ndani kabisa. Wesha kufanya nenda kwa wazazi wake ukaeleze ukweli kabisa, wajue namna gani ya kumtetea mtoto wao. Basi ushauri huu wa pili uliungwa mkono na wengi. Kwa hivyo sasa walitoka vijana wawili na kumsindikiza mwenzao kwa kina Joseph. Joseph, kwani wewe una matatizo gani na sehemu zako za siri? Aliuliza vile Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa amekaa mgongoni kwa kijana Joseph kama ambavyo alikuwa kabla ya mapigano ya mwisho. Ilikuwa ni kwa sababu ya maumivu ya miguu ya mwanamke huyu ambaye alikuwa anayepata, ambaye alisha kukaa porini kwa siku kadhaa, lakini bado uzuri wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa. Sijawahi kupata matatizo yoyote yale, kwa nini umeuliza kama hivyo? Alijibu vile Joseph, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kufuata mtu ambako alikuwa anaelekea. Shauri zako wewe ni fiche tu. Mimi najua ni daktari, naweza kukusaidia kuliko kutumia madawa, alizungumza pale Elizabeth na kufanya Joseph asimame. Joseph alichoka kidogo tu mara baada ya kusimama. Sijui hata nikwambie mara ngapi kwamba sikula kile kijiti kwa makusudi. Ni bibi tu alinipatia bila mimi kujua kilikuwa na kazi gani. Sikuwa na sababu ya kutumia ile dawa mimi, alizungumza pale Joseph kwa sauti tulivu sana na ya kutilia mkazo. Alikuwa anaonyesha msisitizo kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Hapo sasa Elizabeth aliitikia kwa kinywa tu kukubaliana na Joseph, na kisha Joseph alianza kutembea kuendelea tu na safari. Mara baada ya kupiga hatua kadhaa sasa Elizabeth akajikoza kidogo na kisha alitabasamu. Joseph, mchumba wako atakuwa na bahati sana, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na ukweli kwa mgongoni kwa kijana huyu. Umeanza tena sasa. Mimi nilishakwambia mara kadhaa kwamba sina mchumba ama, alizungumza pale Joseph safari hii kwa sauti kavu kabisa, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea. Lengo la kijana huyu ilikuwa ni kuwahi kabla King Rich hajamaliza mazishi ya Queen Kate. Hapo sasa Elizabeth alitulia kidogo. Alikuwa anawaza jambo kichwani mwake kiasi cha kutabasamu mwenyewe pia. Hivi Joseph, likizo yako inaisha lini? Aliuliza vile Elizabeth, na huku alikuwa mgongoni kwa Joseph ambaye huyu alikuwa ametembea mwendo mrefu kutokea pale ambapo alikuwa amewasha kina Rich. Ndio kwanza siku ya 4 leo kati ya siku 36 tulizopewa. Bado nipo sana, alijibu vile Joseph ambaye alionekana kushtuka kidogo kiasi cha kumshangaza Elizabeth.
Lakini alimuona alikuwa anatabasamu kidogo na kusimama, na kisha alimshusha Elizabeth chini, alafu akamgeukia na kumtazama, na huko nyuso zao zilikuwa zimesogeleana karibu kabisa. Vipi, nataka kuja kunitembelea nyumbani? Aliuliza pale Joseph, na huku akiwa pua kwa pua na Elizabeth Leonard ambaye huyu alianza kuhisi kwamba ataliwa denda muda wote kuanzia sasa hivi. Elizabeth aliitikia kwa kichwa kukubali kwamba alikuwa anahitaji kumtembelea nyumbani kwao bwana Joseph, na huko dokta huyu mrembo alikuwa mwenye sura ya uoga na mshangao kwa kile ambacho alikuwa anataka kukifanya Joseph kwenye midomo yake. Japo hajawahi kabisa kufanya jambo kama hili, lakini alishawahi kulishuhudia kwenye filamu mara kadhaa, na sasa alikuwa anaona kwamba kuna kila dalili ya kuliwa denda kwa mara ya kwanza kabisa na Joseph. Elizabeth alikuwa anazidi kumwona Joseph alikuwa anasogeza uso wake karibu yake zaidi, na sasa alikuwa anatamani kukataa kitendo kile ambacho hakutaka kiwe rahisi kwake, lakini akastuka kuona kwamba Joseph alikuwa anamshika begani na kumvutia kwake. Hapo sasa Elizabeth ambaye aliwaza itakuwa vipi kama kijana huyu atasimamisha dudu na kuhitaji kumwingilia. Kiukweli Eliza akafumba macho tu kumruhusu kijana huyu afanye kile ambacho alikuwa anajisikia. Lakini alishangaa kuona kwamba Joseph alikuwa anakopesha mdomo wake na kusogeza sikioni mwake. Kaa upande wa kushoto kwangu, alinong'ona vile Joseph, na kisha aligeuka haraka sana, na huku alikuwa anainua sura yake na kuielekezea upande wao wa kulia mita chache kutokea waliposimama wao. Lakini kabla hajafanya lolote, wakasikia sauti kutoka nyuma yao. Tulia kijana, usijaribu kufanya kitu chochote kile. Hapo sasa Joseph alitulia na kutazama upande wa kaskazini ambako yalikuwa yanatokea maji. Ndiko ile koko imetokea sauti ile, upande ambao sasa ulikuwa ubavuni mwake. Alimwona kijana mmoja mwenye asili ya Kiarabu akiwa na silaha aina ya MK40 mkononi mwake. Alikuwa anawasogelea kwa tahadhari kubwa sana, na huku sura yake kijana huyu ilikuwa inatoa mwale mwekundu, yani mwanga mwembamba hivi ambao huu ulitengeneza doa jekundu kwenye bega la kulia la Joseph, na huko kifuani mwake ilikuwa inaonekana doa jingine ambalo hili kijana huyu alianza kuliona mwanzo na kutaka kushambulia pale kichakani. Ndio maana alisimama na kumshusha Elizabeth kwanza. Hatimaye sasa tumekutana tena mkiwa salama. Ilisikika sauti nyingine upande wa kusini ambapo ni kushoto kwa wakina Joseph. Ilikuwa ni sauti ambayo Elizabeth aliweza kuitambua mara moja kwamba ilikuwa ni sauti ya Babu Kidevu. Wote waligeuka na kumwona Babu Kidevu alikuwa anatokea nyuma ya jabari moja kubwa karibia na mto. Alikuwa amevalia kama ambavyo anavaliaga siku zote bila kusahau kikoba chake cha kufuma na nyusi za sweta. Labda kilichokuwa kimeongezeka kwa mzee huyo ilikuwa ni bunduki MK40 ambayo alikuwa ameshikilia kwenye bega lake. Babu Kidevu, alizungumza pale Elizabeth kwa sauti ya chini na mshangao kweli kweli, ambaye sasa hakujua kabisa mweke kudigana huyu babu, maana akili yake yote haikumpatia jibu la kuwa kwamba ni mmoja kati ya mfuasi wa mwenyekiti. Elizabeth alimtazama babu kwa macho yaliyojaa hasira kali kweli kweli na chuki ya hali ya juu kabisa. Joseph, shusha bunduki yako kwa sababu sisi sio maadui zenu, alizungumza pale Babu Kidevu, na huku alikuwa ananyosha mikono yake juu. Na hapo Joseph akalegeza mikono yake na kisha alitazama kule ambako alikuwa ameelekeza bunduki yake mwanzo. Kama kweli hana tatizo basi mwambie huyu jamaa atoke huko kichakani kwanza, na huyu mwingine aache pia kunionyesha bunduki yake, alizungumza pale Joseph. Wakati ule Elizabeth alikuwa anamtazama tu Babu Kidevu kwa macho fulani ya tahadhari hivi. Alimwona Babu Kidevu alikuwa mwingi wa tabasamu. Twalibu, njoo, aliita vile Babu Kidevu, na pale pale sasa akajitokeza jamaa kutoka pale kichakani, naye alikuwa ni Mwarabu mwenye silaha MK40 katika mkono wake. Huyu mwingine naye sasa akashusha silaha yake. Wakati ule Babu Kidevu alikuwa ameshawasogelea kabisa kina Joseph, na huku alikuwa anawatazama kwa tahadhari kubwa kweli kweli kujua alikuwa anamchukuliaje mpaka sasa. Babu Kidevu alijichekesha kidogo na alikuwa anaonyesha ishara ya kuwataka wakina Joseph watulie kidogo. Halafu aliingiza mkono kwenye kikoba chake cha uzi na kutoa pipi na kisha akampatia Joseph. Elizabeth, nadhani ulikuwa unazikumbuka sana hizi pipi kwa hizi siku mbili tatu ulizokuwepo huko porini, alizungumza pale Babu Kidevu, na huku alikuwa ananyosha mkono wake wenye pipi kumpatia Elizabeth ambaye huyu alikuwa ameyakaza macho yake usoni kwa Babu Kidevu kama vile alikuwa anakagua kitu fulani usoni kwa mzee huyu. Babu Kidevu aliweza kuliona jambo hilo. Alimwona Dr. Elizabeth alikuwa ananyosha mkono kama alikuwa anataka kupokea ile pipi, lakini ghafla bila kutegemea akashtukia akiwa anamuona Dr. Elizabeth alikuwa anapeleka mkono wake kwenye ndevu zake kwa haraka sana, akazivuta kwa nguvu kwelikweli ndevu hizo. Alianza chini kidogo ya sikio kwenye masharubu. Wote mahali pale waliona ndevu za bandia za babu huyu zikiwa mkononi kwa Dr. Elizabeth.
Eliza aliganda tu kama ambaye alikuwa amepigwa na butwa, akiwa amemkazia macho tu ya mshangao Babu Kidevu ambaye huyu alidua kwa sekunde kadhaa na kisha alitabasamu. Eliza, umekuwa na akili nyingi sana ndani ya siku chache tu. Huyo kijana nafasi anakuwa karibu yako na sio yule tapeli mjaa tamaa yule. Alizungumza pale Babu Kidevu na huku alikuwa anacheka kidogo na kurudi nyuma hatua kadhaa. We ni nani kwani? Na baba yangu mimi yuko wapi? Aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa sauti ya kutetemeka na hasira, na huku alikuwa anamsugulia Babu Kidevu ambaye huyu sasa muonekano wake haukuwa ni wa kibabu kabisa kama ambavyo alikuwa akionekana mwanzo. Kwa nini unahisi kwamba mimi ndio namjua babako alipo? Aliuliza pale Babu Kidevu ambaye huyu muonekano wake halisi usingeweza kumuita babu kabisa, sana sana ungemuita mtu mzima. Hapo sasa Elizabeth aliwatazama wale vijana wawili wa Kiarabu waliosimama karibu na Joseph. Aliwaona walikuwa wanamtazama kwa makini kweli kweli na huku alikuwa anatabasamu. Elizabeth alimtazama Joseph kama vile alikuwa anamuuliza ajibu vipi. Joseph alitabasamu kidogo, alikuwa anaonyesha kutokuwa na wasiwasi wowote kabisa. Dr. Elizabeth alimtazama Babu Kidevu ambaye huyu licha kumshuku kutokea mwanzo kwamba ni mtu hatari kwake, lakini alikuwa anaonekana kwamba hakukuwa na uadui kati yao. Yaani hata mtoto mdogo lazima angejua kwamba wewe unajua kila kitu juu ya babangu mimi. Pamoja na hii kanuni pia. Uliwezaje kuweka ndevu za bandia kwa miaka zaidi ya 18? Alizungumza pale Elizabeth ambaye sasa alianza kuona mabadiliko fulani usoni kwa mzee Kidevu ambaye huyu hakujibu kitu chochote zaidi ya kuingiza mkono mfukoni mwake na kutoa simu yake. Nadhani hujaisahau namba ya Sister Elizabeth. Unaweza kumpigia. Alizungumza pale Babu Kidevu na huku alikuwa anampatia simu Dr. Elizabeth ambaye huyu alisita kuipokea simu ile. Badala yake alimtazama Joseph kwa macho ya kuomba ushauri hivi. Joseph alikubali kwa kichwa kwamba apokee, ikiwa ni ishara kwamba kubali kupokea simu ile na kuipiga huko ambako alikuwa ameambiwa ipige. Dr. Elizabeth alipokea simu ile kutokea kwa Babu Kidevu na kisha kuibonyeza namba ya Sister Elizabeth, ambayo nambari hii ilikuwa kichwani mwake miaka mingi kama vile ambavyo analijua jina lake. Na kisha alipiga na alikuwa ameweka loudspeaker. Alikuwa anasikilizia sekunde kadhaa na kisha simu ile ilipokelewa. We Madefu, mbona umetumia muda mrefu sana kunipigia? Vipi, umeshafika kwenye kibanda chako? Usifanye mchezo, mtoto anapata shida kule porini. Ilisikika sauti ya Sister Elizabeth ambaye alikuwa anazungumza kwa sauti kama ya kunong'ona hivi. Alikuwa na shida kwamba hakutaka mtu mwingine amsikie. Sio yeye, ni mimi sister, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na kwa sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika hali ya tofauti. Oh, asante Mungu. Asante sana Mungu, hatimaye umekutana na baba yako. Ilisikika sauti ya sister iliyokuwa imechangamka. Hapo sasa Elizabeth aligeuka na kisha kumtazama Babu Kidevu kwa macho ya mshangao kweli kweli. Alimuona mzee huyu alikuwa ameachia tabasamu fulani la kushangaa na kwa macho yake alikuwa amejawa na machozi hivi. Haikusikika sauti, lakini ilionekana midomo ya Elizabeth ilikuwa inacheza kama inazungumza neno baba hivi, na kwa macho yake alikuwa anamtoka kwa mshangao. Halo? Halo? Ilisikika sauti ya Sister Elizabeth ilikuwa inaita bila majibu kabisa. Eliza kaikata simu ile. Kwa nini sasa? Ni kwa nini ulifanya haya kwa njia hii? Alikuwa anauliza pale Dr. Elizabeth kwa sauti kali iliyochanganyikana na kilio, na kwa alikuwa anampiga piga babake kifuani kwa vigumi vya kike hivi. Hapo sasa mzee Kidevu ambaye ndiye Daktari Leonard Eric mwenyewe alikuwa anatiririka na machozi kwenye jicho lake la kushoto. Alimshika mtoto wake na kumvutia kifuani mwake na kumkumbatia. Niambie, ni kwa nini baba uliamua kunilea kwa siri miaka yote? Alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa ameegemea kifuani kwa baba yake na huku alikuwa analia kilio cha kwikwi. Ilibidi nifanye hivyo Elizabeth. Nadhani umeweza kuona kwa hizi siku mbili. Tulia mwanangu, nitakueleza kila kitu. Alizungumza pale Dr. Leonard kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anampiga piga mtoto wake mgongoni kama vile alikuwa anampoza. Wakina Joseph Kadiri pamoja na Twaribu walikuwa wametulia tu pembeni, walikuwa wanawatazama tu baba pamoja na binti yake bila kujua kwamba King Richard pamoja na vijana wake watano wakiungana na wale wawili waliokuwa wamemsindikiza mwenyekiti Bwana Ntandara kuwa saba, tayari walikuwa wameshamaliza kumzika Queen Catherine. Walichukua silaha zao zote na kisha kuondoka zao kuelekea kusini.
Walikuwa na dhamira ya kuwateketeza kabisa akina Joseph na kuchukua kitabu cha kanuni, ikiwa ni kazi waliotumwa na mwenyekiti Bwana Ntandara, na kulipiza kisasi kwa kuwapoteza watu wao akiwemo Queen Keti, na sasa walikuwepo umbali wa kilomita kama moja hivi kutokea pale ambapo alikuwepo akina Dr. Leonard. Huko nako Sister Elizabeth ambaye kwa sasa alikuwa ndani ya choo kimojawapo cha ile hospitali ya Bethere, alimoingia mara baada ya kupigiwa simu kutokea kwa Babu Kidevu ambaye ndiye Dr. Leonard mwenyewe. Alikuwa ameshagundua kwamba alikuwa amezungumza ukweli wa mambo bila kuulizwa. Sister Elizabeth alikuwa anajiona ni mzembe na kwamba alikuwa amemuingiza Dr. Leonard kwenye matatizo mengine kabisa. Sister huyu aliamua kumpatia Dr. Elizabeth jina lake la Elizabeth kwa ombi maalum kutoka kwa baba na mama yake Aisha mwenye asili ya Kiarabu kutoka nchini Irani, ikiwa ni kama heshima aliyowapatia vijana hao madaktari kutokana na msaada aliyompatia kijana Leonard akiwa anasoma seminari ya St. Benedicto huko Henga Monastery kabla hawajaanzisha kituo cha kulea watoto yatima ambako Dr. Elizabeth alilelewa hapo kuanzia siku ile ambayo baba yake Leonard alimleta na kumkabidhi kwa sister huyu Elizabeth. Simulizi ilivyokuwa miaka ile ilikuwa hivi. Mara baada ya Dr. Leonard kumpeleka mtoto wake mdogo Elizabeth pale kwenye kituo cha kulelea watoto, aliondoka na kurudi kule nyumbani kwake akiwa mwenye tahadhari nyingi sana. Aliwakuta wafanyakazi wake watu wawili walikuwa wameshauawa kwa zile risasi ambazo alikuwa amezisikia wakati anaondoka na binti yake wa mwaka mmoja Elizabeth. Dr. Leonard hakuzobaa. Aliingia chumbani kwake na kisha kuchukua fedha yake kiasi cha shilingi 400,000 ambazo kwa kipindi kile cha mwaka 1993 zilikuwa ni pesa nyingi sana. Alichukua pamoja na nguo chache akiwa anatenganisha za kwake na za mwanaye Elizabeth. Alikuwa anaweka kwenye mabegi tofauti bila kusahau zile karatasi za kanuni. Dr. Leonard alikuwa anahitaji msaada wa haraka sana wa gari, maana alijua kabisa kwamba Songea pasingemfaa tena yeye, lakini lazima afike kwanza kwenye shirika kumpelekea nguo mtoto wake Elizabeth. Dr. Leonard hakukaa sana nyumbani kwake. Alitoka na kisha kurudi tena pale kwenye shirika ambapo alikuwa amempeleka mtoto wake Elizabeth bila kuhitaji msaada wa usafiri kutoka kwa rafiki yake, kwa sababu hakutaka mtu yoyote ajue sehemu alipo binti yake, kwa sababu kama ingejulikana kwamba Elizabeth alikuwa amepelekwa pale kwenye shirika, basi ingekuwa ni rahisi sana kumteka binti huyu na kumtumia kama njia ya kumshawishi yeye kutoa kanuni. Baada ya kumkabidhi Sister Elizabeth zile nguo za mwanaye, Leonard aliondoka zake na kuelekea nyumbani kwa rafiki yake ambaye huyu kipindi hicho alikuwa ni msemaji wa chama cha wanyonge, yani Arthur Ntandara. Alikuwa anaamini kwamba inaweza kuwa sehemu salama kwake kwa usiku ule, lakini alipokaribia nyumbani kwa bwana Arthur Ntandara, alimuona alikuwa anatoka ndani ya nyumba yake akiwa amevalia koti refu jeusi na kofia ya duara iliyofunika kichwa chake chote kiasi cha kutoonekana kabisa sura yake. Na kisha alimuona alikuwa anaingia ndani ya gari lake aina ya Volkswagen. Alitoka pale nyumbani kwake. Hapo sasa kidogo Dr. Leonard alishangazwa na mwenendo wa rafiki yake ambaye huyu mara kwa mara alikuwa anamweleza juu ya utafiti wao walioufanya kwa miaka 6 na faida ambayo wataipata kutokana na utafiti huo. Hapo ndipo sasa nilipogairi kwenda kulala kwa rafiki yangu bwana Arthur Ntandara. Nikaenda kulala kwenye nyumba moja ya kulala wageni karibia na stendi kuu. Alizungumza vile Babu Kidevu wakati akiwa anamsimulia mtoto wake Elizabeth na wengine wote waliokuwepo pale porini. Huko sasa mwanaye alikuwa anamsikiliza kwa makini kweli kweli. Josefu pamoja na akina Kadiri na Twaribu wote walikuwa wanawatazama tu mtu na babake jinsi walivyokuwa wanasimuliana, na mzee Kadevu aliendelea kusimulia tu ilivyokuwa. Alfajiri ya siku ya pili sasa, dokta huyu aliwahi basi ambalo hili linakwenda Dar es Salaam la kampuni ya Kiswahili. Alielekea huko Dar es Salaam akiwa anaamini kwamba hakuna atakayemfikia, na alimwamini sana Sister Elizabeth ambaye huyu alikuwa ni kama ndugu yake kabisa kutoka akiwa anasoma na kufikia hatua hata ya kumpatia mtoto wake jina lake yeye Elizabeth. Leonard alikuwa anaamini pia mtoto wake atakuwa sehemu salama kabisa mikononi mwa sister huyu Elizabeth. Dr. Leonard akiwa Dar es Salaam sasa aliwasiliana na mzazi mwenzake, yani Dr. Aisha Hamisi ama mama Elizabeth, ambaye walikuwa wanawasiliana mara kwa mara kutoka alipoondoka, na alishawahi kumdokeza juu ya mpango wao wa kutafiti dawa ya vimbe za kwenye vizazi vya kina mama. Dr. Leonard mara baada ya kumweleza mama Elizabeth juu ya suala hilo na kwamba mtoto yupo sehemu salama kabisa, Aisha binti mwenye asili ya Kiarabu kutoka nchini Irani alimwambia Dr. Leonard kwamba aende nchini Irani akapumzike kwa muda kidogo, akiahidi yeye Aisha atasimamia kila kitu juu ya safari yake. Siku tatu mbele, Dr. Leonard alisafiri kuelekea nchini Irani ambako huko Alipokelewa vizuri kabisa na Bi Aisha ambaye huyu alimwandalia chumba katika hoteli kubwa sana, ikiwa ni moja kati ya hoteli zenye hadhi ya nyota 5 nchini humo, ambayo hufikiwa na idadi kubwa ya wageni wanaokuja Irani kwa safari za kitalii ama kikazi. Inaitwa Parisian Azad Hotel. Iko ndani ya jiji la Teherani. Bi Aisha Hamisi ambaye ni mtoto wa 4 kati ya watano wa Sheikh Hamisi Dufurki, tajiri mmoja mkubwa sana katika jiji la Teherani, alikuwa anatambua kwamba kumleta kijana huyu mweusi na kumkaribisha nyumbani kwao ama sehemu ambayo wenyeji wanaweza kufika kwa urahisi ingekuwa ni hatari sana kwake, maana ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa binti wa Kiarabu kuonekana na kijana mwenye asili nyingine. Maisha yaliendelea. Wawili hawa walikuwa wanaendeleza mapenzi yao kwa siri kweli kweli. Mara kwa mara Dr. Aisha ambaye yeye kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali yake ambayo hii alikuwa amenunuliwa na baba yake mara baada ya kumaliza masomo yake nchini Tanzania, alikuwa anatumia kazi yake hiyo kama kupata nafasi ya kulala pia na mpenzi wake huyo Bwana Leonard, ambaye huyu alisababisha asitamani kabisa kuolewa wala kushiriki mapenzi na mwanaume mwingine. Wawili hawa walitumia vizuri kabisa muda wao, walikuwa wanapanga na kujadili mustakabali wa maisha yao na hatima ya binti yao Elizabeth, na pia walikuwa wanajadiliana juu ya ile kanuni ambayo hii alikuwa ameikamilisha pamoja na madaktari wenzake waliopoteza maisha wote. Huko siku zote alikuwa anawasiliana na Sister Elizabeth huko Tanzania ili kujua hali ya mtoto wao Elizabeth. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na huku alikuwa anaendelea tu kupanga na kuweka sawa mipango yao hiyo. Hata mara baada ya miaka 6 walikubaliana na Dr. Leonard arudi tena Tanzania kusimamia malezi ya mtoto wao kwa ukaribu zaidi, lakini walipanga kumjulisha Sister Elizabeth peke yake juu ya ujio wake huo. Ndipo sasa Dr. Leonard alipotengeneza ndevu zake bandia ili kusudi abadilishe kabisa muonekano wake na kurudi Tanzania. Walikuwa wamekubaliana na mpenzi wake Aisha kwamba watajenga hospitali kubwa na kuifanyia kazi hiyo kanuni yao, lakini walipanga swala hilo liwe siri kabisa na kufanyiwa kazi kipindi ambacho binti yao atakuwa mkubwa, na walipanga asome udaktari binti yao huyo. Lakini sasa Dr. Leonard mara baada ya kurudi Tanzania na huku akiwa sio Dr. Leonard tena bali akiwa ni Babu Kidevu, alianza kazi shirikani akiwa kama mfagizi tu. Aliingiwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya nani aliyewashambulia kwa nia ya kuipata ile kanuni, na ndio maana licha mpenzi wake Aisha, lakini hakutaka kabisa ajiweke wazi mbele ya mtoto wao. Alikuwa anahofia kufahamika uwepo wa Elizabeth pale kwenye shirika, na Aisha akaisha kumuona mwanaye kwa mbali tu, na kwa alikuwa anatamani kuzungumza na mwanaye huyo. Mipango yote ilikwenda vizuri kabisa, ikiwa ni pamoja na kumshawishi Elizabeth asijiunge na usista na kuweza kumshawishi asome udaktari, huku wao mwenyewe Dr. Leonard pamoja na Bi Aisha walikuwa na malipia binti yao masomo ambaye alizani kwamba ilikuwa ni michango ya wasamaria wema. Wakati hospitali pia ilipoanza kujengwa kule katikati ya msitu, wawili hawa wakijua kwamba walikuwa wamefika wakati wa kujitokeza mbele ya binti yao na kukamilisha dawa ambayo ingewaletea sifa na fedha nyingi, na ukichukulia kwamba binti huyo tayari alikuwa ameshajizolea sifa nyingi sana katika kutibu wagonjwa wa vizazi. Lakini mpango wao huo ukavurugwa baada ya Leonard kumwona rafiki yake wa zamani Bwana Ntandara, ambaye sasa alikuwa ni mwenyekiti wa chama hiki cha wanyonge mkoa. Alikuwa anaingia ofisini kwa mwanae Elizabeth na kisha kuona walikuwa wanatoka pamoja, japo Ntandara alionyesha kutaka kumtambua Bwana Dr. Leonard ambaye ni Babu Kidevu, lakini yeye akazuka na kupoteza mawazo ya rafiki yake huyo. Na kilichozidi kumvuruga ni urafiki ulioanza kwa Dr. Elizabeth na kijana Lukengelo, dereva wa Ntandara, ambaye baadaye akasaidiwa na Ntandara kumshawishi Eliza awe mchumba wake. Lakini Dr. Leonard ambaye sasa alikuwa anajulikana kama Babu Kidevu alipambana kwa nguvu zake zote akiwa anasaidiana na Sita Elizabeth ambaye huyu alikuwa anafahamu uwepo wa Leonard kama kidevu pale kwenye shirika. Walifanikiwa kumshauri Elizabeth asiingie moja kwa moja kwenye mapenzi na Lukengelo, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, mazoea ya Dr. Leonard pamoja na Ntandara yalikuwa yanazidi sana, na huku Ntandara alikuwa anaonekana kuwa yuko na ajenda ya siri ya kuzidi kumshawishi Elizabeth akubali kuolewa na kijana Lukengelo, akiahidi kuwasaidia katika maisha yao yote. Ndipo sasa Dr. Leonard ama Babu Kidevu sasa alipokubaliana na Aisha na Sister Elizabeth kuanza kuitumia hospitali yao walioipa jina ya Bethare Hospital. Ndipo sasa mipango ilipofanyika ya kufungua hospitali hiyo, na Babu Kidevu akatangulia huko kama mwajiriwa. Na mara baada ya miezi kadhaa sasa Dr. Leonard akaja kumshawishi binti yake huyu ambaye hajawahi kabisa kuacha kumletea pipi kutoka akiwa mdogo, naye alikubali kuandika barua ya maombi ya kazi.
Na ndio sasa na wewe ukakubali kuandika barua ya maombi ya kazi. Lakini hukujua kabisa kwamba kule hauendi kuajiriwa, bali unakwenda kujiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wamiliki wa hospitali hii. Alizungumza vile Babu Kidevu ambaye ndiye Dr. Leonard mwenyewe, na kwa alikuwa anatabasamu na kumtazama mwanaye Elizabeth ambaye huyu alionekana bado kwamba alikuwa anahitaji maelekezo ya kina juu ya kilichotokea. Sasa babu, walijuaje kwamba ninaenda kwa Ntandara na Lukengelo? Aliuliza pale Elizabeth akiwa anamtazama babake ambaye huyu alikuwa amesimama karibu yake. Hapo sasa Leonard alitabasamu, walionekana kusahau kwamba wako msitu mmoja na adui zao. Wiki iliyopita unakumbuka tulizungumza juu ya swala la wewe kutaka kuolewa na Lukengelo haraka iwezekanavyo. Na sisi tulitaka uolewe tu mara baada ya kututambua sisi na wazazi wako, ambao kwa sasa tulikuwa tumeshaanza kujiweka wazi kwa baadhi ya ndugu wa Aisha wakiwemo wakina Twaribu, ambao huyu ni mtoto wa baadhi ya ndugu zake Aisha. Ikiwa ni miaka 3 kutoka wazazi wa Aisha kufariki kwa magonjwa ya uzeeni. Nilivyoona wana haraka sana ya kuolewa, sasa ndio nikachukua uamuzi wa kukutegeshea kitabu cha uongo ili kusudi ni upate ukweli juu ya huyu mchumba wako Lukengelo, kwa sababu kutoka mwanzo nilikuwa na mashaka na yule bosi wake yule Arthur Ntandara. Kwa hivyo nikaamua kukutegeshea kitabu makusudi kabisa ili kusudi tumjue huyu Lukengelo. Kitu ambacho hujawahi kabisa kujua ni kwamba nilipokuwekea kile kitabu, ndipo sasa nikaanza kukufuatilia kwa kamera pamoja na vinasa sauti. Nilivitega ofisini kwako kule kule. Nilikuwa nakufuatilia nikiwa ndani ya ofisi yangu iliyopo chini kwenye andaki. Nilikuwa nakuona jinsi ambavyo ulikuwa unawasiliana na Lukengelo. Na ukweli ni kwamba nilikuwa naumia sana moyoni mwanangu. Maana nilikuwa nategemea kwamba ungekuwa unaniambia kwanza mimi kabla ya mtu mwingine yeyote. Na hapo tungejua la kufanya na mipango mingine ingeendelea. Lakini ndani ya masaa mawili tayari namuona Lukengelo alikuwa anaingia na kukuchukua. Sikukuacha peke yako. Niliwasiliana na akina Abduli ambao tayari walikuwa hapa Songea ili kusudi waje kunichukua haraka sana. Na kweli nilikufuatilia mpaka pale hotelini ambapo mlikuwa mnazungumza na kuonyeshana kijitabu. Hapo sikuwa na mpango tena na kijitabu, lakini nilikuwa nafikiria tu roho yako muda wote, maana nilijua kabisa wapi ambapo nilikuwa nimekosea. Na kilichonitisha zaidi ni pale ambapo mliamua kwenda kabisa kwa Bwana Arthur Ntandara. Niliwafuatilia vizuri kabisa mpaka kwa Ntandara. Nilipofika pale niliwasha kina Abduli kwenye kituo cha daladala, walikuwa wanasubiri. Na mimi nilikuwa sitaki kabisa mjue kama nilikuwa nafuatilia. Nilisogelea karibu na nyumba ya mwenyekiti. Nilitumia darubini kuchungulia ndani. Niliona kina Lukengelo pamoja na mwenyekiti walikuwa wanazungumza jambo kwa makini sana. Na mara wakashtuka na kuacha mara moja mara baada ya kukuona wewe ulikuwa unaingia sebuleni. Hapo sasa ndipo nikajua kwamba hauko salama kabisa. Na wakati mnatoka ndipo na mimi sasa mlimniona. Japo sikuwa nahitaji kabisa mnione, lakini pale ndio mkaniita niingie kwenye gari lenu. Hapo nikaona bora nipite kwa Sister Elizabeth ambaye huyu anajua kila kitu juu ya maisha yangu yote. Tukaenda pamoja kule kwa Sister Elizabeth. Hapo sasa mzee Leonard alitulia kidogo na kuwatazama wote kwa awamu. Aliwaona walikuwa wanamsikiliza kwa makini kabisa. Nilikuwa na mjinga sana nilipokuacha na Lukengelo nikaelekea kwenye kibanda changu. Alizungumza pale Leonard kwa masikitiko na huku alikuwa anamtazama mwana Elizabeth ambaye huyu alikuwa anamsikiliza babake kwa makini kweli kweli, na huku mifereji ya machozi mashavuni mwake ilikuwa inaanza kukauka. Niliwaza kama nikimbilie kwenye andaki nikawatazama kwenye kamera nilizozitegesha sehemu zote kasoro chumbani kwako na sehemu za faragha kama vyooni pamoja na bafuni na sehemu za kubadilisha nguo. Ndipo sasa nilipomwona kijana huyu alikuwa anapokea simu na kuzungumza na huku alikuwa anaondoka zake. Hapo sasa Dr. Leonard alimtazama Joseph na huku alikuwa anatabasamu. Ujio wa Joseph ambaye tulimwacha Mpingi, kusema ukweli ulinitisha sana. Kwa muonekano wake mimi nilikuwa nimemgundua wazi kabisa kutoka mwanzo kwamba alikuwa ni mpiganaji, yani mwanajeshi. Mimi nilikuwa nimegundua. Lakini nilipozungumza na yule kijana wa pikipiki aliyemleta pale, akaniondoa wasiwasi kabisa kwamba huyu alikuwa ni askari na alikuja na shida zake tu pale hospitali. Lakini haikupita hata nusu saa nikiwa kwenye chumba changu cha siri chini ya kile kibanda changu, niliona kundi la watu walikuwa wanavamia, na niliwakumbuka vizuri kabisa watu hao kwamba ndio waliovamia miaka iliyopita pale Angoni Hamsi. Nikaona bora sasa ni wahi ili kusudi nikupeleke kwenye andaki. Lakini wakati napita upande wa nyuma nikakuona ulikuwa unatoka pale emergency na ukarudi haraka ulikokuwa umetoka.
Sikutaka kuwaza kama ulikuwa umeshanitilia mashaka mala. Niliona jinsi Joseph alivyopambana na wale washenzi, nikaamini kabisa kwamba kama utakuwa naye basi lazima utakuwa sehemu salama kabisa. Ndipo sasa nilipoamua kuwaelekeza sehemu ambapo ningewaelekeza akina Twaribu waje kuwachukua. Lakini kitu cha ajabu, kila sehemu ambayo nilikuwa na kuelekeza wewe, waasi walikuwa nafika muda ule ule kwa wakati. Sikuwa na mashaka kabisa na mawasiliano yako, kwa sababu nishakwambia kwamba usiwasiliane tena na mtu yoyote ule. Msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa polisi mkoa akiwa ofisini mwake anajaribu kupanga na kuwazua juu ya taarifa aliyoisikia kwenye vyombo vya habari muda mchache uliopita juu ya yule askari aliyowavamia familia ya Bwana Kingu na kuwajeruhi. Kijana huyu alikuwa anahusishwa na tukio la uvamizi wa Bethel hospitali pia. Wakati ule ule sasa alipokea taarifa ya kuonekana kwa mwenyekiti wa chama cha upinzani cha CCWW ambaye huyu alikuwa ameripotiwa kutoweka masaa kadhaa yaliyopita, ambaye kwa sasa alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari. Pale pale sasa msaidizi huyu wa kipelelezi mkoa akabadilisha TV station na kuipata ile ambayo alikuwa anaonyesha mahojiano na mwenyekiti Ntandara. Nilipopata mwanya sasa nikakimbia. Wameshamua kijana wangu Lukengelo. Walikuwa wanataka kutulazimisha kutumia kumpata Dr. Elizabeth. Alizungumza pale mwenyekiti ambaye alikuwa anaonekana akiwa amezungukwa na waandishi wa habari. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshakaa kweli kweli. Pale pale msaidizi wa RC akapiga simu kwa RPC na kumweleza juu ya tukio hilo la kwamba mwenyekiti Bwana Tandara aliyokuwa ameripotiwa kwamba alikuwa ametekwa ama amepotea amepatikana. RPC sasa kule ambako alikuwepo alipokea simu hiyo na huko alikuwa anaingia Betere na kupokelewa na OCD Mikana sasa. Okay, sawa, sasa wacha kwanza tuwapate alafu tutajua cha kufanya. Alizungumza pale RPC na kukata simu ile kisha alimtazama OCD. Vipi hapa mmepata chochote cha kutusaidia katika uchunguzi? Aliuliza pale RPC ambaye huyu aliongozana na wakuu wenzake kuja katika eneo hilo. Afande, mpaka sasa ni kimya tu na hatujaweza kutuma askari polini kwa sababu tumeshapoteza askari wengi sana mpaka sasa. Alizungumza pale OCD na huku alikuwa anatembea kukagua eneo lote la hospitali. Na vipi kuhusu kijana askari aliyetoweka naye, mmegundua lolote? Aliuliza pale RPC. Huyo ndio chanzo cha sisi kuja hapa mapema mkuu. Mara tu baada ya familia ya Bwana Kingu kuja kulalamika juu ya kijana huyu anayefahamika kwa jina la Joseph Kisona kwamba amekwenda kuwavamia nyumbani kwao na kuwashambulia. Ndipo sasa Sergeant Chombo akaondoka na askari kumfuatilia kijana huyo. Alieleza vile OCD akiwa anasema kwamba mpaka wanafanikiwa kukagua katika eneo hilo hakuonekana kabisa kijana huyu aliyesemekana kwamba amekuja huko hospitali. Imeonekana tu pikipiki ambayo dereva wake ni mmoja kati ya watu waliouawa mahali pale. Basi akipatikana ndio atatueleza ukweli. Alizungumza pale RPC. Wakati ule alikuwa anamuona Sister Elizabeth alikuwa anatokea upande wa vyoo. Oh sister, kumbe ulishafika salama eh? Alizungumza pale RPC na huko alikuwa anamtazama Sister Elizabeth ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa tofauti kidogo. Huku mjini sasa mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya kweli kweli kwa familia ya Bwana Joseph Kisona ambayo hii iliona jinsi mzee Kazembe na familia yake yote walivyokuwa wanazungumza kwenye vyombo vya habari wakimchafua kweli kweli kijana wao Joseph Kisona. Ilikuwa na mara baada ya kuonekana kwamba alikuwa anahojiwa na kituo kimoja. Sasa kila mwandishi alikuwa anapenda kuijua habari hiyo ya mwanajeshi aliyevamia na kuishambulia familia ya watu, ikiwa pamoja na kumshambulia mama mjamzito. Mzee Kisona akiwa na mke wake na majirani zao pia, ambao hawa walikuwa wanafahamu mkasa mzima uliomkuta Joseph juu ya Semeni kutoka wanasoma, na hata alipojitolea kumsaidia kama mpenzi wake na usaliti aliofanya Semeni wakati Joseph yuko safari. Wote walikuwa wanatazama TV tu. Walikuwa wanaona jinsi mama Semeni alivyokuwa anazungumza vibaya kuhusu kijana wao, na walikuwa wanajua kabisa kwamba mama huyu alikuwa anaropoka uongo kabisa. Yaani sisi wanyonge tumekuwa ni watu wa kuona watu kila siku, na haki zetu zinadhulumiwa kwa sababu wao ni matajiri na kwa sababu wao mtoto wao ni mwanajeshi ndio anatufanyia hivi. Tunaomba serikali tusaidie kabisa. Alikuwa anazungumza vile mama yake na Semeni ambaye ni mke wa Bwana Kazembe kule kwenye TV. Hapo sasa kila mmoja alijawa na simanzi kweli kweli kwa maneno ya mama huyu ambayo kwa asilimia kubwa mle ndani walikuwa wanajua kabisa kwamba alikuwa anaropoka uongo kabisa. Japo swala hili lilikuwa linaonekana kuwagusa watu wengi sana. Walikuwa wanaamini kwamba ni kweli mwanajeshi alikuwa amefanya jambo hilo. Hata wananchi waliohojiwa na vyombo vya habari pia walikuwa wanaonekana kumshutumu sana kijana huyo Bwana Joseph mwanajeshi, na kuomba serikali iwasaidie wanafamilia hao walioshambuliwa na mjeda. Wamezoea sana kuwaonea raia hawa wanajeshi. Mtu kama huyu akipatikana achukuliwe hatua kali sana, alizungumza pale mmoja kati ya raia ambaye huyu alikuwa anachangia hoja hiyo ya uharibifu wa kijana Joseph Kisona nyumbani kwa Bwana John Bosco Kingu. Saa 10 za jioni mwenyekiti Bwana Ntandara alipomaliza kuhojiwa na waandishi wa habari akaelekea nyumbani kwake. Alioga na kisha kubadilisha nguo na kisha alibaki peke yake chumbani na kuanza kujipanga juu ya kukabiliana na swala hili kubwa ambalo lilikuwa linamkabili. Maana alikuwa anajua kabisa kwamba endapo Dr. Elizabeth na Joseph wakatoka polini kule wakiwa salama, lazima yeye atatajwa kwamba alikuwa anahusika na mchezo mzima wa mauaji. Lazima nifanye jambo la haraka hapa, alikuwa anawaza vile mwenyekiti, na huku alikuwa anachukua bastora yake kutokea kwenye kabati lake la siri ambalo pia lilikuwa na pesa nyingi ndani yake. Alikagua risasi kwenye bastora ile na kisha alichomeka nyuma ya suruali yake. Aliibana na mkanda, alafu alichukua simu yake na kumpigia King Richard Sematore ambaye huyu alipokea simu mara moja mara baada ya kuona kwamba Bwana Ntandala alikuwa anampigia. Vipi, mmeshawakamata hao washenzi? Aliuliza vile mwenyekiti Ntandara, na King Richard alimueleza mwenyekiti kwamba bado alikuwa hawajawakamata, lakini walikuwa wanaelekea kusini na wamebakiza kilomita 2 kufika Betri hospitali, na walikuwa wanaona kulikuwa na dalili ya uwepo wa kina Elizabeth mita chache tu mbeleni. Kwa sababu hapa tunasikia sauti za watu wanazungumza zungumza hivi, alizungumza pale King Richard kwa sauti ya chini sana. Basi poa King, mimi nakuja na pesa zako, hakikisha hapo ni mtu yoyote ule, na hicho kijitabu wewe ndio unakuwa nacho, alizungumza pale mwenyekiti, na kisha alikata simu na kuanza kuweka pesa kwenye begi. Aliweka maburukutu ya pesa 10 ya shilingi 10,000 10,000, na alipodirika sasa alifunga begi na kutoka nalo nje bila kuaga kwa mke wake wapi ambako alikuwa anaelekea. Na kule polini sasa, Babu Kidevu ambaye sasa tumeshajua kwamba ndiye baba yake mzazi na Elizabeth, yani Dr. Leonard, yeye alikuwa anaendelea tu kusimulia. Nilipoona kwamba umeshaanza kunitilia mashaka, nikaona nimfuate Sister Elizabeth kusudi ya kuelewesha, lakini simu yako haikuwa inapatikana tena. Nakuomba sana unisamehe mwanangu, alimaliza kuzungumza pale Dr. Leonard, na binti yake Elizabeth akamkumbatia tu baba yake. Hauna kosa lolote lile baba. Zaidi zaidi umenisaidia sana kuwajua wanaonichukia na wanaonipenda, alizungumza pale Dr. Elizabeth ambaye sauti yake ilianza kutoa kilio cha furaha. Wakati ule ule sasa Joseph na kina Twaribu walikuwa na watazama tu baba na mtoto vile ambavyo alikuwa anasherehekea kukutana kwao, lakini ghafla kijana Joseph akaonekana kushtuka ghafla na kuonyesha ishara ya kuwa kimya. Watu walitulia pale pale na kumtazama Joseph ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametulia kimya kama alikuwa anasikilizia kitu fulani hivi. Mara ghafla akatoka mbio kuwafuata Elizabeth pamoja na babake waliposimama. Lala chini, alizungumza pale Joseph ambaye alikuwa amesikia milio ya silaha iliyokuwa inakokiwa na alikuwa anaruka juu na kuwapiga kikumba kina Elizabeth na babake. Na wakati ule ule sasa ukasikika mlio wa risasi mfululizo zilizogonga kwa fujo pale ambapo alikuwa amesimama kina Elizabeth na babake sekunde chache zilizopita na kuangukia pembeni karibu na jiwe kubwa. Kaeni nyuma ya hilo jiwe, alizungumza pale Joseph, na kwa alikuwa anasikia kishindo kikubwa sana cha mlipuko katika upande wa kaskazini na kusikika hewani kitu kama mluzi ukija usawa wao. Hapo sasa Twaribu pamoja na Kadiri ambao walishachukua maficho wakatazama lile kombora la RPG ambalo hili lilikuwa linaelekea pale ambapo alikuwa ameangukia kina Elizabeth, Joseph pamoja na Dr. Leonard. Kitendo bila kuchelewa wakamwona kijana Joseph alikuwa anafanya kazi ya ziada chapo kwa haraka. Aliwashika kwa nguvu mtu na babake na kuwavutia nyuma ya lile jiwe kubwa, na huko lile kombora lilikuwa linakita upande wa pili wa jiwe na kutoa mlipuko mkubwa kweli kweli, na kwa vipande vya bomu lile vilikuwa vinasambaa eneo lile na kukingwa na jiwe kubwa visiwapate wa kina Joseph nyuma yake, huku risasi pia zilikuwa zinaendelea kurindima kutoka upande wa kaskazini. Msinue vichwa vyenu, msinue, alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anatoa mkebe wa risasi kutoka kwenye bunduki yake na kisha kuukagua, akaona zimebakia risasi mbili tu. Tumia hii kijana, alizungumza pale Dr. Leonard, na huku alikuwa anampatia Joseph bunduki MK40. Joseph, mbona kama una damu? Lazima utakuwa umeumia, alizungumza pale Dr. Elizabeth akionyesha damu mbichi kabisa kwenye nguo ya Joseph maeneo ya tumboni. Joseph alijitazama tumboni na huku alikuwa anapokea bunduki kutoka kwa mzee Leonard ama babu Kidevu ambaye huyu Alianza kuonekana kubadilika uso wake. Hapo Joseph akamtazama Dr. Leonard maeneo ya tumboni, alimwona alikuwa anavuja damu nyingi kweli kweli. Babu Kidevu ama Dr. Leonard akajitazama sehemu ya kushoto ya tumbo lake ambayo hii alikuwa anazidi kula damu. Akazishika zile damu na kisha kuzitazama na kisha akamtazama mwana Elizabeth, na huku alikuwa anachia tabasamu hafifu. Ni kama alikuwa anataka kusema neno, lakini akaishia kumeza mate. Ungesema kwamba koo lake lilikuwa limekauka sana. Joseph, tunafanyaje? Naona baba pia hapa ameumia sana, aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa sauti ya mshtuko. Wakati ule mirindimo ya mabomu ilikuwa inasindikizwa na risasi pia ilikuwa inaendelea kusikika tu. Mpatie huduma ya kwanza, alijibu vile Joseph Kisoda, na alikuwa anawaza namna ya kujibu mashambulizi, maana risasi zilikuwa zinawajia mfululizo kiasi cha kushindwa kabisa kuinua hata vichwa vyao. Joseph, sasa mimi nawezaje kutoa huduma ya kwanza wakati sina kitu chochote hapa? Alizungumza pale Elizabeth, na alikuwa anamtazama babake Dr. Leonard ambaye huyu sasa alikuwa anaonekana kuzidi kushikwa na maumivu makali kila sekunde ambayo alikuwa anapita. Hapo sasa Joseph alivuta t-shirt lake na kisha kulichana vipande viwili, kimoja kidogo alikikunja vizuri kabisa mfano wa kitambaa cha mfukoni, na kingine kikubwa alikichana tena na kuwa kama kamba hivi. Akaziunga na kisha alishika ile sehemu yenye damu katika shati la mzee Leonard, akaingiza kidole chake sehemu ya shati iliyokuwa imetobolewa na risasi na kisha aliongezea tena kuichana. Sasa tundu la jeraha la risasi lilionekana wazi kabisa likiwa linaendelea kuvuja na damu. Kijana, tunaweza kutoka hapa salama? Aliuliza kwa tabu Dr. Leonard, na alikuwa analazimisha tabasamu. Joseph naye alitabasamu. Ondoa wasiwasi kabisa juu ya hilo mzee wangu, alizungumza pale Joseph, na uko naye sasa alikuwa na tabasamu, na uko alikuwa anakilaza kitambaa kile cha shati lake kwenye jeraha la Dr. Leonard, na kisha alitumia zile kamba za shati lake kuzungusha tumboni kwa mzee Leonard. Jose, unahisi hili litatusaidia kweli? Aliuliza pale kwa sauti ya kukata tamaa kabisa Dr. Elizabeth, ambaye huyu sasa alikuwa anatiririkwa na machozi na huku alikuwa anamtazama Joseph kwa macho yenye kila dalili ya kukata tamaa. Usiwe na wasiwasi kabisa Eliza. Risasi ya pembeni ya tumbo imeenda kukaa kwenye nyama ya bure tu, ambapo naweza kukaa hata siku 7 bila kutibiwa na ukapona kabisa, alizungumza pale kijana Joseph, na huku alikuwa anatumia mkono wake wa kulia kuokota jiwe dogo lenye ukubwa wa yai la bata, na sasa milindimo ilikuwa inasikika, na huku akina King Richie walikuwa wanashambulia na kuzidi kusogea pale ambapo alikuwa amejificha akina Joseph na akina Twaribu, na sasa walikuwa wamekaribia kuwafikia kabisa akina Kadiri. Kijana, nasikia huko jesini huwa mnajitoa chambo. Wacha mimi nijitoe chambo ili nyinyi muondoke. Alikuwa anazungumza pale kwa shida kweli kweli Babu Kidevu, ambaye sasa alikuwa anaonekana mtu mwingine kabisa baada ya kutolewa ndevu na mwanae, na kisha alimtazama mwanae Elizabeth, na huku alikuwa anaingiza mkono kwenye kikoba chake, alitoa bastola yake na kisha akamwambia Elizabeth, Eliza mwanangu, chukua huu mkoba begani kwangu. Joseph alimzuia Babu Kidevu kwa kuweka kidole cha shahada mdomoni mwake akiwa anamaanisha akae kimya. Dokta, ondoa wasiwasi kabisa, hebu waone jinsi walivyowaoga, alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anawatazama Eliza pamoja na babake, na huku alikuwa anatabasamu, na kisha akawatazama akina Twaribu ambao hawa walikuwa kwenye ficho moja, wenyewe wanaita 2 in 1 cover. Akawaonyesha ishara ya vidole gumba na vidole viwili akavionyesha upande wa kaskazini inakotokea milindimo ile sasa, na kisha akalishika vizuri lile jiwe ambalo lilikuwa na umbo la yai kwenye mkono wake, na kisha alifanya kama wanavyofanyika wakati wanarusha bomu la ulinzi la kutupa kwa mkono hivi, wengine wanaita kiazi. Akarusha lile jiwe kuelekea upande wa kaskazini. Hapo ikasikika sauti kubwa ya King Richard, bomu hilo, lala chini. Hapo sasa Babu Kidevu pamoja na mtoto wake Elizabeth walimwona kijana Joseph alikuwa na tabasamu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi. Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo kama hivyo.